Mwako ninapungua ili uongezeke, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Yesu kwa kuwa wewe. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Yesu kwa kuwa wewe mwema. Asante Masia kwa kuwa wewe yu mwema. Kwa kuwa wewe yu mwema. Hallelujah. God is good and all the time. Wow. Amen. Salamia watu watano ambao wameketi karibu na wewe. Kwa ibada. Yes. Mchungaji Mika na Deacon, niwekee madhambi hapa mwili wa Yesu hapa. Mika, niwekee mwili wa Yesu hapa na Deacon katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Salamia jirani yako, salamia jirani yako, greet your neighbor in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Heri jina. Jina la Yesu. Amen. Basi nashukuru kwa ajili ya hicho kipindi ambacho kimepita kikiongozwa na Deacon ambaye ni pastor wetu wa kanisa la Butonge. Mpigie makofi. Mungu akubariki pia na neema hii pia ikufuate. Haleluya. Basi asubuhi ya leo, Yesu ni Bwana, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ametuhifadhi sisi sote kama familia, tuko wazima. Ameweza kutupigania, ameweza kututetea, ameweza kutuonekania. Hatuwezi kusema kwamba sisi ni zaidi ya wale wengine, bali ni kwa upendo wake. Mwezi wa 8, namba 8 ni namba ya kuongezeka. Namba 8 namba ya kuongezeka, ni namba ya kuongezeka. Namba 8 ni namba ya kuongezeka. Kwa hivyo tia juhudi. Niliwaambia Jumapili ambayo imepita kwamba unatakana uelewe kanuni za kibingu. Kama Mkristo, you must understand the times and seasons. When you understand the times and seasons, you will serve God without struggling. You must understand the times and seasons and the protocols of heaven. Kanuni za mbinguni. Wale wana wa giza wanajua kanuni, wana wa giza, lakini ni Wakristo peke yao ndio hawajui kanuni za ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hata shetani anajua hizo kanuni kukuliko wewe. Unaweza ukakemea shetani, lakini ni yeye anakukemea. Unaweza kupiga shetani, kumbe ni yeye anakupiga, kwa sababu hauelewi kanuni za kibingu. That's why the politicians, they are running up and down. They give sacrifices, very serious sacrifices, kwa Mwaka ambao wanaenda 2027. Na kuna Mkristo hata hajui 2026 iko na nini. Tunashukuru Mungu kwa sababu the so-called mightiest alisema dunia inaisha tarehe 2, lakini Mungu akasema mimi bado niko. Nani alisikia hiyo maneno? The so-called the mightiest. Ati dunia itaisha tarehe 2. I don't know if there's people who ask them to be accountable for the prophecies. I don't know. But here when I speak, I normally tell you write it down. Na inafanyika. Si ni ukweli? So called. Watu walikuwa na wasiwasi sana. Sasa nilipata simu mingi. Nilipata simu mingi sana. Bishop, sasa tuambie tuuze mashamba. Tumeambiwa tarehe 2. Mungu wako naye anasema nini? Nikasema mimi Mungu ataniambia hiyo. Kama atasema nitasema, si ndio? Kwa sababu Amos 3:7 Mungu anasema hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Na si kila nabii, nabii wa kweli. Kwa hiyo kuna jambo moja ambalo lazima kama Mkristo aelewe. Kuna mambo ambayo ni secret ya Mungu mwenyewe. Even Jesus refused to give us such answers. So kama Yesu alikataa kupeana majibu na yeye ndiye boss wetu, yeye ndiye boss wangu, mimi nitapeana jibu nitoe wapi? Yesu alisema hata mimi sijui. Hiyo ni Baba peke yake anajua. That was the answer of Jesus concerning the last days. Hallelujah. So niliambia watu soma Mathayo 24 tu na 25 utapata jibu hapo ya siku ya mwisho. Mathayo 24, Mathayo 25. Majibu iko hapo kutoka kwa Yesu concerning the last days. But hata hivyo, ukweli wa kwamba ni kwamba tuko katika last cycle. Hiyo ndio mimi najua. Tuko katika last cycle. Kama vile saa inapenduka, inapenduka. Tuko around saa 8. Vile saa inapenduka. Tangu dunia iumbwe tuko somewhere saa 8. Tuko tunashuka. Kumaanisha anytime Jesus can come. Tuko saa 8. Unajua ukifika saa 8 lazima unakuwa sure kwamba huyo mgeni apende asipende lazima. Kwa hivyo huyu Yesu tumehubiri. Manabii walitabiri anakuja. Yohana anatabiri amekuja. Tuko saa 8, sio saa 6, sio saa 7, sio saa 5, sio saa 10. We are around 2. Ndio kufika matukio yatatokea, matukio ambayo hayajawahi tukia kufikia 20, 50, 55, 60, 70. Kuna mambo yatatokea haijawahi tokea katika maisha ya wanadamu. Kuna uvumbuzi utatokea ambayo haujawahi ona na macho yako. By the year 2040, 2050 kuelekea mbele. When I look at the spirit, God tells me that what you are seeing, you will not see it. Technology inakuja. Kwa hivyo ni wale ambao wamejiandaa vizuri ndio wataweza kumaneuver in such times. Zitakuwa nyakati hatari, nyakati ambazo simu yako mtu akitaka kuchukua information yake atachukua.
Bila ufahamu wako. Maarifa itaongezeka. Ile iko by 2050, 2055, 2060, you will see what you have never seen. Diseases will come that you have never seen. Na majina mapya. That is what I see in the spirit. Ni nyakati za uongo. Wanaosema ukweli kama ni hii roho ni watatu, wengine wote ni waongo tu. Unafiki utakuwa zaidi. Miujiza ya uongo itakuwa zaidi. Na ni miujiza ya uongo. Miujiza ya uongo. Uliza mwenzako, utakuwa wapi by the year 2050? Ask your neighbor by the year 2050, where will you be? By the year 2070, the year 2070, kuna some countries zitakuwa na population imeenda chini kiwango kwamba watakuwa wanachukua vijana kuwapeleka huko kwa malipo kuendeleza kisasi. Those sheria tough tough watazilegeza kwa sababu hakuna watu. 2070. Isaya 53. Isaya 53 katika jina la Yesu. I'm speaking things that are coming. Terrible times are ahead of humanity. Vita. Kuna mainchi ambazo katika maombi yako kama Mkristo usikose kuombea hii nchi. Nchi ambazo zinapangia dunia hii mabaya. Nchi ya Russia will cause trouble to this world. North Korea, Iran, Antichrist, they will raise against Israel. Watainuka kinyume na Israeli. Hata wale marafiki wa Israeli watakosa nguvu ya kuitetea. Lakini ni maombi ya wenye haki peke yao ndio itakayofanya hiyo vita kuwa na ushindi katika Israeli. Kusalitiana kutakuwa juu sana. There will be a lot of betrayals. A lot of betrayals. What you see now, you will see times 10 betrayals. Usaliti. You speak with somebody, but he's cheating you. He's lying to you. Hii nchi yenu muiombee. Muiombee sana. Muiombee sana. Unaofanya development, do development strategically. Don't just invest anywhere. Invest strategically. It will reach a time when you invest far, you will be unable to reach where investment is. There is forces There is big people planning evil against our country. So muombe sana. Itafika wakati pia ugonjwa utakuja, hata wazungu wenyewe watasema sisi tunapambana na yetu, nyinyi pambana na yenu. Handle yours, we handle ours. Vijana, take care of yourself. That future lies with you. Mshike imani. Msibabaike na vitu vinavyotokea. Shetani ameingia kanisani kwa fujo. Shetani ameingia kanisani kwa fujo. Madhabahu yametekwa nyara kwa fujo. Watu wanatumia nguvu kutoka Nigeria, kutoka Port Harcourt. We have competition of churches, competition kuwa na kuendesha magari makubwa, kuwa na watu wengi. Watu wengi sio sahihi ya kwenda mbinguni. Mtu asikudanganye. Most of these people are agents of Lucifer. Wanaoabudu Mungu kwa ukweli ndio wanang'ang'ana. Mimi nikifungua leo tu hapa nisema hakuna longi, hii kanisa inafurika. Leo tu nikisema hii kanisa walongi waingie, minister waingie, wenye wameshuka nywele waingie, hii kanisa hamna space because I don't see any competition in this town. But nang'ang'ana kwa sababu nimesimamia haki. Nasimamia ukweli, nasimamia neno la Mungu. Siko na haraka kuendesha ati V8 na bodyguard na nini. I'm not. When I pray, God tells me, I know you by your name. Na usishtuke na wale unaona, I don't know them. Mimi siwajui. Bwana asifiwe. Madhabahu ambayo inatumikia Mungu kwa haki ndio sisi tunang'ang'ana kutafuta milioni, lakini leo nikifungua tu hii kanisa niseme mlango uko wazi, anybody can come here. Nifungue madhabahu niweke hapa rasta kupigia hapa keyboard. I tell you, hii plot ni ndogo. Kwa sababu hii Bungoma yote they know Revival Bogota ndio iko na Mungu. The entire region, Western, they know that. Bwana asifiwe. So afadhali tukataliwe na tuwe na Mungu. Tuwe wachache na tuwe na Mungu, kuliko tuwe wengi na hatuna Mungu. Hallelujah. Isaiah 53, then Galatians 1 from 6 or from 3 there. By the grace of God. So msishituke mnapoona makanisa iko na watu ati 20,000, 50. When I pray, God tells me I don't know those altars. Nashangaa. Nauliza Mungu, hii yote huyu anasema sijui. Sijui hiyo. Wewe enda polepole, niko na wewe. Mimi lazima kesho tu nikiona mtumishi anaingia hapa na V8 bila kujua penye imetoka, jipange. Yes. Mkisema mtumishi unataka V8, nyinyi wenyewe mnunue, ambao mnajua nyinyi mmenunua, si ndio? Lakini ati nakuja, God has blessed me. You know, even Satan, they have a small God.
Nigeria wanasema a small God. Si ni ukweli? So mniombee. Mniombee niendelee kuwa. Paulo alisema mniombee ili niwe na neema ya kulinda hii amri na hii mwito. Yes, Isaya 53. Leo ni siku ya kukula mwili wa Yesu. Tunapokula mwili kulingana na imani yetu tunapata ufufuo, tunakuwa wazima. Mwezi huu niliwaambia mwezi wa 8, wale ambao mliandika katika kitabu niliwaambia mwezi wa 8 utakuwa mwezi wa kutisha. Muombee mwezi sana concerning this country. Hii mwezi. Lakini kwa wale ambao Mungu anawapenda ni mwezi wa kuongezeka. Praise God. Hallelujah. Ambia jirani, kula mrenda uwe na Yesu, usikule liva na uangamie. Na hakikisha unakuwa tajiri wa kiroho. Unakuwa tajiri. Kuna uwezekano huku nje tukose vitu, lakini spiritual we are rich. We are rich spiritual. Somebody celebrate Jesus. Yes. Soma tuone kwa jina la Yesu.
Isaya 53.
Ndio.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta?
Basi habari hii ninayoleta kwenu, nani anayesadiki?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo.
Hata umemaliza. Mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Kama Mkristo usilale usiku mzima bila kuota hata kitu kimoja. Kama Mkristo, kimbia kanisani uvitishe uzima wako, kwa sababu wewe uko unakufa. Any spiritual person must dream, must at least see revelations that shows that you are alive. But ukiwa Mkristo unalala tu kuanzia asubuhi usiku yote mpaka hauoni chochote, hata kuonako tu mapepo yakikukimbiza, jua uko kwa matatizo. Haleluya. Haleluya. Yes. Mkristo halisi lazima ufanye nini? Yes. Hiyo ndio inaonyesha you are spiritual alive. Lakini ulale tu mpaka ukuamsha ati ni asubuhi. Hey, wewe kimbia kwa Mungu, waambie Mungu sitaki kukufa mapema. Because indicators of spiritual death, one of the indicators of spiritual death, number one, you cannot dream anything. Number two, kukosa mambo ya Mungu kwako ni kawaida. Kutokwenda kanisani kwako ni kawaida. Kwenda kanisa late kwako ni kawaida. Unaposikia neno la Mungu, moyo wako hautetemeki, jua kwamba umekufa kiroho. Mtu ambaye ako alive kiroho, anaishi kiroho, anaposikia neno la Mungu anaanza kutetemeka. Anaanza kutetemeka. Anapoambiwa Yesu anakuja kesho, anaanza tu kulia machozi. Unajua sisi injili tulisikia ilikuwa injili so complicated. Bwana asifiwe. Ndio sababu katika revival nahubiria wa Afrika. Nawahubiria wa Afrika na ninafurahi vile Mungu ametuumba. Sina wakati wa kupoteza hapa ati praise God, Bwana asifiwe. Praise God, Bwana asifiwe. Hakuna. Sisi tuliambiwa tu Yesu hakeche ekhabubona. Ikanila no hekanila ta wakana muchuli yosola wao ta. Ngowulira salienelyo no tima kukanisa olila muchuli sekhabewo ta. Sai watu ati mpaka waongee Kiingereza. Ndio sasa wanahubiri. Bure kabisa. Na hubiri tu Kiswahili na Kibukusu. Mungu alituumba. Wa China Ni matajiri kwa sababu ya kuoperate mambo yao katika lugha yao. Hata magari haya inapokuja inakuwa set kutoka Kijapanese to English. They don't care. That's what they are rich. Lakini ukiona sasa kanisa tu mtu hapo tuna watu vile tumekaa tu kaka Yesu. The word says, the word says. Hey. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnajua kwamba mtu analog ndiye anatumiwa na Mungu sana. Mungu hatumii watu wenye na akili mingi. Mungu anataka akili yako ikufe, yake ifanye kazi. Hey. That's why manabii watu ambao Mungu alichagua wengi walipotezanga akili zao, anawatoa kuchunga ng'ombe, anawatoa kuchunga kondoo. Mungu anachukua Daudi mwenye anachunga kondoo, anamweka kuwa mfalme. Kwa nini Mungu angetafuta profesa? Anajua huyu ana akili mingi, ataharibu ajenda yake. Amen. Soma tuone kwa jina la Yesu. Kwa hivyo msitishike, tuko nyakati ambazo shetani amevaa ngozi ya kondoo. Ni siku ambazo shetani amevaa ngozi ya kondoo. Malaika wa kishetani wamejigeuza, wanafanana kama malaika wa nuru, lakini ni malaika wa kuzimu. Usipokuwa na macho ya ndani hauwezi kudetect. These are the days. Soma tuone kwa jina la Yesu.
Wagalatia 6 kuanzia
Moja, kwa Wagalatia 1 chapter 1. Galatians chapter 1.
Galatia 1 kuanzia 3.
Ndio.
Neema na iwe kwenu
Neema na iwe kwenu watu wa Revival.
na amani zitokazo kwa Mungu Baba
Amani zitokazo kwa Mungu ziwe juu yenu na uzao wenu mwezi huu,
na kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu
Alijitoa nafsi yake. Kuna mmoja pekee aliyejitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu,
ili atuokoe na dunia hii mbovu
atuokoe na dunia hii mbovu tuliyopo sasa.
iliyopo sasa.
Underline that word. Tuko katika dunia mbovu. Mbovu to the extent that women can dance naked in the name of celebrity. Naked, they don't care. Ukiona michezo ya sasa, hata waimbaji wanapoimba ni shetani mwenyewe anaimba. Mbovu, they don't care. They don't care. Hizo ndio zilikuwa siku za nani? Siku za Sodoma na Gomora. Watu walikuwa wanacheza uchi kama sasa hivi. Kuna hoteli ziko special, unalipa special 2,000 kwenda nje, kuna 2,000 kwenda juu. Kuingia hapo unaweza kutazama mwanamke akicheza bila nguo. Bungoma iko. Bungoma iko, sio Mombasa, Bungoma iko. Ukilipa 2,000, ikifika saa 6 wanafunga milango. Wasichana wanatoa nguo zote wanacheza. Mbovu. Mbovu, ambia jirani tunaishi mazingira mbovu. Linda imani yako. Linda imani yako. Linda wokovu wako. Linda neno lilolipokea lisipotee na lisigeuke. These are the days. Wewe umeona watu wanapo advertise chochote, umeona wana advertise na wanaume kweli? Wanatumianga nini? Wamama. Advertisement yote wanatumia wamama. Na wasichana. Those are the indicators that we are living in the last days. Days.
That anybody doesn't care. Kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya umaskini, anaweza fanya chochote. 5,000 mtu anakutoa shingo. These are the last days. Siku mbovu. Hey. Ndio, endelea tuone Paulo mtume kwa Galatia.
Kama alivyopenda Mungu Baba yetu,
Kama vile alivyopenda Mungu Baba yetu,
utukufu una yeye milele na milele. Amina.
ndio utukufu una yeye milele na milele.
Na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi. 6.
Yes, wengine mnaacha imani kwa kitu rahisi, hadi kwa njia rahisi mnaacha wokovu.
Yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
Yeye aliyewaita katika neno la Kristo
na kugeukia injili ya namna nyingine,
na kugeukia injili ya namna nyingine. Wapendwa, msigeuke imani yenu. Simama imara. Baraka za Mungu hazikuji kwa upesi. Baraka za Mungu, vitu vya Mungu havikuji kwa upesi. Hauwezi ukachimba hapa nje futi 5 upate gold. Kwa nini gold imejificha? Ni madini ya thamani. You can't access gold easily. Why? Precious, correct. So God's blessings are precious. You cannot access them easily by so-called receive. Pokea Prado. Leta sadaka ya 20,000 na kuombea upate Prado. Wewe toroka. Run away from that preacher. He's cheating you. Baraka halisi zinakuja kwa utaratibu, na zikiingia shetani hawezi kukunyang'anya. Hawezi. Ambia jirani, baraka za Mungu zinapokufikia shetani hawezi kuichukua vivi hivi. Yes. Hizo ni baraka za nani? Baraka za nani? Nataka sauti. Baraka za nani kabisa? So injili ya so called receive na nini? Hayo achana nayo kabisa. Jana nilikuwa naambiwa na one of the bishops in Nairobi. Kuna mhubiri wa TV anaitwa sijui nani, sijui Agana ama nani. Ati alikuwa na mtu alikuwa girlfriend wake. Sasa anamtambua vile ananunua watu kutoa ushuhuda. Wanamcoach, wanamwambia chenye nitasema kubali haraka haraka, kubali tu. Ibada ikiisha unapata yako 2,000, 5, 10, inategemea na vile watu wataokoka wakifuata hiyo ushuhuda wako. Unapata commission. Kuna watu wako Nairobi wanaishi kwa kutoa ushuhuda wa uongo. Haleluya. Paulo anasema nini? Mshike. Tumaini lenu lisifanye nini? Lisigeuke. Ndio, endelea.
wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Ndio.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Ijapokuwa sisi ama malaika wa mbinguni
atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri,
atahubiri injili yoyote isipokuwa hii ambayo tunahubiri injili ya kweli, na alaaniwe.
na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa tunasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Sasa nasema tena, na alaaniwe. Uliza jirani, injili unayopokea ni injili ya namna gani?
Injili unayopokea ni injili ya namna gani? Je, una ushuhuda ya huyu mtumishi? Una ushuhuda? Bwana asifiwe.
Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu?
Mimi nataka kumpendeza Mungu.
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Nataka kupendeza Mungu.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Singekuwa mtumwa wa Kristo kama ningekuwa wa kupendeza wanadamu. Singekuwa mtumwa wa Kristo.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu.
Ndio. Si ya namna ya kibinadamu.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
Sikupokea theology, nilipokea kwa Mungu.
wala sikufundishwa na mwanadamu,
Sikufundishwa na wanadamu.
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Can somebody clap for Jesus? That's why diary yangu ninapoingia kanisani ndio napata neno. Diary yangu hii. Hata wakati mwingine naweza kuhubiri nikamaliza niombe mwalimu nilisema vitabu gani. Hata mimi ndio naitisha because sijui. Ndio nitumike na Mungu. Kwa sababu wakati napanga akili zangu Mungu ananiacha. So lazima niwe flexible to the extent that God can use me the way he wants for your own benefit. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizi ni siku ambazo msitishwe. Simama imara. Simama imara. Niangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo mlango wa pili kuanzia mstari wa pili katika jina la Yesu. Ufunuo mlango wa pili mstari ni wa pili.
Nayajua matendo yako
Najua matendo yako, taabu yako na subira yako.
na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ndio.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Ndio. Ukaona kuwa ni waongo.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Mpendwa, these are the days all of us, hakikisha unatengeneza uhusiano wako na muumba wako. Jua neno la Mungu linasema nini. Uwe na wakati wa kusoma neno la Mungu. Weka mizizi yako katika neno la Mungu. Majaribu yatapokuja, wewe utasimama. Vitisho vitapokuja, wewe utasimama. Tengeneza uhusiano wako na nani? Na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Kristo. Individual relationship. Individual relationship. Make sure that you are in good terms with Christ individually. In good terms with God individually. In good terms with the Holy Spirit individually. Because anytime you may receive a call. Unajua hiyo call vile inakujanga? Ingine inakuja tu express. Just like a flash, history inabadilika. Flash tu. Kwako siku itakuwa imekuja. Yesu amekuja. Yesu amefanya nini? Amekuja. Ndio, endelea.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu.
Kumbuka ni wapi ulianguka. Kuna Niliwaambia wakati ile kwamba siku ya mwisho sisi tutapeana report. Siku ya mwisho. Doesn't matter you like me or don't like me, but the last day I will stand and give the report how I preached this word. Vile nilikuongoza. Tasimama nipeane ushahidi wako. Sema alikuwa anapotea kanisani, anaenda kwa waganga, anarudi tena. Anapotea wiki mbili, miezi mbili, anarudi tena. Huyu ataenda wapi? Mbuzi. Huyu ni mbuzi. Ask your neighbor. Yesu akikuja saa hii, utaenda? Muulize tu. Yesu akikuja tu saa hii, are you sure you can enter that kingdom? Are you sure? Praise God. Hallelujah. Yesu akikuja saa hii utaingia? Uze jirani yako Yesu bali ndi khulia mekhomo. Wewe kama kwa kama zero. Mambo ni mazito. Yes, maliza mwalimu tuone neno linasema nini.
Ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza,
Ukayafanya matendo ya kwanza, Luka mlango wa 3 mstari wa 2. Nataka uangalie.
uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Uwe mwenye kukesha, imarisha mambo yaliyosalia iliyo ya uvuguvugu, yanayotaka kufa.
yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika
Ninapoangalia baadhi yenu matendo yenu haijakamilika mbele za Mungu wangu, kwa sababu kuna uvuguvugu ndani mwenu.
mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashika hayo na kutubu.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi,
Usipokesha ndakuja kama mwivi,
wala hutajua saa nitakayokuja
hautajua saa nitakayokuja.
kwako.
Ambia jirani, hautajua saa Yesu atakayokuja wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. So ukiona mahali vitu sheria za Mungu zinakuwa lowered down, neno la Mungu linamwagwa maji mengi. Hatunajua siku hizi mtumishi lazima uwe polite, usikuwe mwenye sheria sana. Unajua mimi nimekalisha mikutano. Don't be tough my brother, just take it easy. Hey, don't be tough. Just take it easy. Preach just a light word. Naambia okay, my calling is different with your calling. My calling is different with your calling. So Biblia inasema nini? Tuimarishe matendo yanayotaka kufa. Endelea kidogo mwalimu. Alafu utaruka 11. Endelea tu kidogo alafu ruke 11.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Yashika hayo na kutubu.
Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako.
Ndio.
Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu,
Watu wasiotia mavazi yao uchafu.
nao watakwenda pamoja nami.
Mavazi yao uchafu. Yaani watu ambao wamekataa kunajisika. Wanachunga miili yao, wanachunga mioyo yao yasinajisike. Hilo ndio vazi Yesu anaongelea. Huo mwili wako ndio vazi, kwa sababu moyo uko ndani. Kile cha muhimu kwa mwili yako ni moyo. Moyo ukitoka ndani yako saa hii, mwili yako unabaki useless. Na ndio hata usipoweka vizuri within 5 or 3 hours umeanza kunuka. So Unanukia vizuri kwa sababu kile Mungu ameweka ndani yako kiko hai. Kikitoka tu saa hii, watu unaona mtu anafanya hivi mapua. So you are lucky kusikia hii injili. Tell your neighbor, you are lucky to hear this gospel. Because you are prepared. Hallelujah. Remember, blessings of God are sure, but they come with the process, with the steps. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini angeshuka tu na kuanza kuponya watu? Kwa nini? Na yeye ni mwana wa Mungu. Anaitisha malaika yeyote na anafanya chenye anataka. But hakushuka na kuanza kuponya watu. Mimi ni nani niamke tu leo? Receive, pona, fanya nini? Hakuna process. Anatoka kwa maji, anaingia fasting 40 days. That's Matthew 4. Kwa nini? Kwa nini? To get the spiritual foundation. Spiritual foundation, spiritual savings. Ya kumubeba. Spiritual capital. You must have a spiritual capital. First. How many of you can deny yourself even for 6 hours only? Masaa 6 tu peke yake usikule. Napata mwingine kwa baki yake kuna maembe, kuna mahindi, kuna maandazi, kuna mkate, kuna chapati ya jana. Hey! Bwana asifiwe. You must have time to deny yourself. Na ulishe mtu wa ndani. Ulishe mtu wa ndani. The more you fast, the more you feed your inner person. The more you become stronger. Lakini the more you feed the flesh, the more you become flesh. Ndio ukikaa tu hivi, ochiwe. Wakikuamsha tu, semako tu umeota, hakuna. Afuira afuira holiday. Bwana asifiwe sana. Yes, mwalimu, endelea. Umefika wapi?
Lakini unao majina machache katika.
Nisomee mstari wa 5 katika jina la Yesu.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Atavikwa hivyo mavazi meupe,
wala sitalifuta kamwe jina lake
sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake
nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu.
mbele za Baba yangu
Ni nani?
na malaika.
Ni nani Yesu atakiri jina lake mbele za Baba?
Yeye aliye na sikio la kusikia alisikie neno
Mwenye ana masikio asikie neno hili
ambalo Roho ayaambia makanisa.
Roho ayaambia makanisa.
11. Naja upesi.
Ukitaka kupiga makofi piga tu na nguvu. Actually sipendi koikoiness. I don't like koikoiness. Bwana asifiwe sana. My nature, I don't like koikoiness. And hukoikoi. Hukoikoi is a spirit of Satan. Is a spirit of stagnation and delay. Wakataka ngokola bintu koikoi. Chap chap. Jifunze kufanya vitu chap. And by the way, let me tell you, the days we are going ahead ni wale wako chap chap ndio watasurvive. Koi koi hakuna. Leo kuja sema ni ukiwa vijana nyinyi chap chap, reason very fast, act very fast, answer very fast. That's why in school classes, teachers, you give this paper, we give you 40 minutes. Yeah, 40 minutes. Ukiwa mwerevu unaambiwa handle the easier ones first. Then you can tackle the hard ones at your convenient time. Lakini uko sure kwamba at least umepita a half or three quarter. Lakini ukalie swali mzito 40 minutes hazikungoji, zikiisha wanapiga kengele, Leta karatasi. Ambia jirani, majira yanakwenda mbio mbio. Wenye wako chap chap ndio watafaulu. 40 minutes you are done. 45 minutes, 1 hour, 30 minutes or 1 hour, vile mnajua. Amen. So ati wale watashinda, Yesu atawakiri mbele za Baba. Wale watashinda
Na mbele ya malaika.
Na mbele za malaika, kwa sababu Mikaeli atakuwa amesimama. Kwambia hapo unapita unaenda wapi? Najua most of us tutakwamia tu hapo. Bei msalaba imechorwa hivi. Tutakwamia tu hapo. Kwa sababu hapo kuna malaika, maserafi, makerubi. Mikaeli anasimama hapo. Yeye ni wa mwisho. Kutoka kwa Mikaeli unaenda kwa Yesu. Unaenda kwa Roho. Lakini kuna maserafi, they are the bodyguards. Ili usikanyagie ufikie hiyo mti wa uzima. Haleluya. Kitabu cha mbinguni. Ike kitabu cha mbinguni. Kitabu cha mbinguni. Yesu imeko tu na nguvu. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Ike kitabu cha mbinguni. Mtu aseme Bwana Yesu, unikumbuke. Usinipite. Mimi ni kazi ya mikono yako. Najua nina mapungufu. Na uniombee na mimi pia. Na unikumbuke. Kwa sababu naishi katika kizazi kimepotoka. Yesu usiniache. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nikiri mbele za Baba. Nikiri mbele za Baba. Kiri jina langu mbele za Baba na mbele za malaika watakatifu. Yesu nikumbuke. I open my heart. Can somebody pray for 2-3 minutes in the name of Jesus? Unajua matendo yako, mwalimu utasonga mbele kidogo sasa. Say, I cannot die. I must leave the enemy to see what you did, what you do with my life. In the name of Jesus Christ. Amen. Napotamkia hii maneno, natamkia nataka muwe wazima. Kwa sababu kuna utandu, bado kuna utandu, bado kuna blanketi ya vilio, bado kuna blanketi ya mauti. So nataka tukumbushe Mungu kwamba unakumbusha Mungu wakati wote kwamba mimi nitaishi na siwezi kufa kifo cha wachawi. Bwana asifiwe. Adui anaposema utashindwa, namwambia mimi ni mshindi. Adui anaposema wewe ni maskini, unasema mimi ni tajiri. Hata kama huna kitu, just say I'm rich. The word says tell the weak to say I'm strong. I'm rich. And I can do all things through Jesus who gives me power and strength. Amen. So usiongee vile wanadamu wanaongea, ongea vile neno na Mungu anaongea.
Nayajua matendo yako.
Bado maandiko yanaongea kwamba Mungu anajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
ambao hapana awezaye kuufunga.
Hapana awezaye kuufunga. If God opens a door for you, Nobody can close it. Na Mungu akisema utaishi, utaishi. Mungu akisema utabarikiwa, utabarikiwa. Mungu akisema utasoma, utasoma. Mungu akisema utakuwa navyo, utakuwa navyo. Hata kama huna baba na mama, utakuwa navyo.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Lakini una nguvu kidogo, lakini umetunza neno langu. Hukulikana jina langu.
Tazama, nakupa walio
Walio wa sinagogi la Shetani, ndio
wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
nao sio, wanasema uongo.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako
Basi siku zinakuja ukisimama imara na uwe mvumilivu, maadui yako watakuja na kusujudu mbele zako,
na kujua ya kuwa nimekupenda.
na wajue kwamba nimekupenda,
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
kwa sababu umeshika neno la subira,
mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa,
mimi nitakulinda. Basi nakuombea leo kwa jina la Yesu kwamba Yesu atakulinda, Mungu atakulinda. Nyakati zitapo mbaya, lakini Mungu atakuepusha katika jina la Yesu Kristo.
utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote.
Utoke katika saa
Ya kuharibiwa
ya kuharibiwa
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote,
iliyo tayari kujilia ulimwengu wote,
kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
kujaribu wakaao nchi. As I'm speaking, those nations I said that I told you, they are making weapons of mass destruction. Wanatengeneza silaha za uharibifu, na wanapotengeneza hizo silaha wanatengenezea wewe. Hawatengenezei ng'ombe ama mbuzi. Wanatengenezea nani? It's just ready. Ni mtu tu kufinya button. Huyo mtu anaitwa Putin. Pray against that human being. He has an agenda of evil. Anataka wampige. Wanaposema yani anataka, is provoking. Aku na akiguzwa, Iran itaamuka, China itaamuka. China kwanza iko on his side. China iko side ya US. Nyinyi mko na US, na US is becoming weak. Israel inachukiwa pande zote. So hii masaa usifikiri iko mbali. Just around the corner. Hii masaa. The Bible, hakuna kitu kinatendeka ambacho hii Biblia haijaandika. Hakuna, ni wewe hujafikia. Wewe ndio hujafikia, lakini everything happening under the sun was prophesied. Na sisi kama watumishi wake Mungu anatusaidia kufika pale ili tuwakumbushe. Saa uharibifu iko karibu.
Naja upesi.
Naja upesi.
Shika sana ulicho nacho,
Shika sana, underline hiyo katika Biblia. Shika sana ulicho nacho. Ambia Mungu kiumane kiwake, mimi na revival niko hapa. Utanipata hapa. Utanipata hapa.
asije mtu akaitwaa taji yako.
Usiruhusu mtu achukue kilicho chako. Unajua sisi tumefanikiwa katika spirit. Welfare were asking me that tukiwa hapo kwa mkutano. Ati je, unaweza kuona mtu akienda mbinguni? Hapana, tunaona akienda paradiso ama anaenda motoni ama anaenda anga ya usumbufu.
Bwana asifiwe sana. Sasa kuwa mwaminifu so that siku ikifika ninaweza kukutetea. Lakini siwezi kukutetea kama unapatikana kwa Mightiest, wapi wapi. Hiyo saa ikifika nitakuruka. Sema huyu Yesu mimi simjui. Huyo sijui chenye amejua. Bwana asifiwe sana. You can be in the church but you are a spiritual prostitute. Prostitute, you can be a spiritual prostitute because you accept every pastor, every preacher, every hand. No, you must be selective. John 10 inasema kondoo lazima wajue mchungaji wao. Sauti ya strangers hawezi kusikia. Lakini wanasikia sauti na kutetea namna gani? Haikana. Nitakuruka. Mchana mchana. Yesu anasema, mtumishi wangu Ignatius anasema, "Yes sir." Unajua wafulumbe ama nasande? No, nasande simjui baba. Vile unaona angalia. Mombasa ako, wapi ako, Uganda ako, wapi ako? Huyo mimi simjui. Sitaki kesi mingi because hata mimi unaniweka kwa taa. Sasa acha tupambane pamoja. Shika ulicho nacho.
Asije mtu akaitwaa taji yako.
Asije mtu akatoa taji yako.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu, katika
Katika hekalu la Mungu wangu. Hekalu.
nguzo is a pillar. Ask your neighbor, are you a pillar in the house of God? Or you are just there? How can we identify that somebody is a pillar in this house? He loves his church. He comes up every day with new ideas. He builds the altar. He gives everything without thinking twice. That's a pillar. But some of you, you are not a pillar. Uliza jirani yako, are you a pillar? Uliza jirani yako, are you a pillar in the house of God? Or you are just a tourist? Well, we have spiritual prostitutes, we have spiritual tourists, we have spiritual... Nisiseme hiyo mtu asione mbaya. Hallelujah. Salamia jirani, mwambie shika ulicho nacho. Siku ya kuharibiwa ulimwengu imekaribia. Yaani watu ati zile nchi zenye zimeendelea, zile zimeendelea sector, they are in competition to come up to make a nuclear, to make up atomic bombs. Wako katika competition ya kutengeneza silaha za uharibifu. Na wanatengenezea nani? Kila mtu anasema I'm powerful. So America anasema I'm powerful. Russia pia anasema, do you think I'm Iran? I'm not Iran. Nasikia Putin kanaambia Trump, do you think you can order me as you order Iran? I'm not Iran. Yes, mimi si Iran na order at 10 days. Sawa. Yaani kusema hiyo ni shetani anaongea. Bwana asifiwe. Anaongea. Na unajua Russia ndio ilikuwa Marekani ilipindua hiyo superpower yake, si ndio? That in the first it was superpower. So ina hiyo chuki. So wanapocompete kutengeneza silaha, uliza wewe jirani yako na wewe watu wana nini? Hata kukimbia tu uvuke Uganda uko nayo kweli. Bwana asifiwe sana. Mwalimu, soma hiyo ukimaliza. Umesoma 11?
Nimesoma 11.
Nataka nisomee sasa 19, 20, 21 na malizia hapo katika jina la Yesu.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu. Dhahabu ambayo nataka ununue ni neno la Mungu. Hiyo ndio dhahabu nataka ununue kutoka kwangu.
upate kuwa tajiri.
Ukishika hili neno mpendwa, hautahangaika.
Ukishika hili neno una uwezo wa kutofautisha mchungaji wa kweli na mchungaji ambaye amejituma. Ukishika hili neno utaweza kutofautisha the self-declared prophet and a called prophet. You will be able to differentiate using what? The word.
Dhahabu iliyosafishwa kwa
Kwa sababu unajua kwamba huyu Mungu ambaye mimi natumikia si kufika tu hapa leo. Hapana. Mtu anaweza kuja hapa aseme mtumishi alifika tu hapa leo. Hapana, si kufika tu hapa leo. Process. Mungu alituruhusu tukakaa kwa vijiti kama viti. Unaona? Akaruhusu tukakaa kwa matofali kule Msino. Akaruhusu tukatembea kwa miguu. Akaruhusu tukaendesha baisikeli. Tunakula mapera, tunahubiri Injili. Tunatoka kesha, tunakula mapera. Chamu sebele na nyoka mechi. Unafika mahali unasema, are you surely God you called me? Anasema yes, I called you. Unauliza kweli, are you sure God, have you really called me? Unajua Mungu anaweza kukupea mtihani mpaka umuulize, really are you God or you are cheating me? Mungu anakuambia niko na wewe. Mbona wapea hadithi? Tulikuwa tunaanza ikifika saa 6 kama saa hii. Vijana tunaweka hapo simu hapo hivi. Exactly penye tumejenga Queens and Queens hapo. Hapo mpaka hapa chini naanza kucheza sasa. Yaani shetani ana time tu neno limeshika. Nilianza kupanda. Hey, wewe kali wanduma aliye na kuruma. Niko na wewe. Bwana asifiwe. Yaani unajipata katika circumstances but you want to give up. Yes, you want to give up because how can I preach and the drunkards, they are dancing. Wale wanacheza, wanacheza, wale wanapigana, wanapigana, na unajua wale wakipigana wanapiganaje? Na matusi ile mabaya. Sasa tuambie watu Bwana asifiwe, chimo ni chibisi. Kama tunaangalia hapa watu macho wanapenda nje kabisa. Bwana asifiwe. Leo the area is clear. Leo the area is clear. Can somebody celebrate Jesus? Hey. Hiyo wakati ilikuwa ngumu. Alafu unasikia mtihani ya Mungu. Mtihani ya Mungu anatumia hata mke wako. Anatumia tu mke wako. Unajua sasa nikipata mwito kufungua revival. Tulianza watu ngapi? 3. Sasa mama alikuwa ananiuliza hivi. Sasa bahati mbaya ukufe leo. Nani atasimamia ibada yako? Nani ataimba? Nani atakubeba? Huyo ni mke wangu ananiuliza maswali. Namwangalia hivi na sasa unajua lazima tu mwambie yeye haiwezi kufanyika, lakini una reason na yenyewe ikitendeka. Yenyewe ikitendeka. She has a point. Bwana asifiwe. Sasa wewe ndio bishop. Sasa na hii watu 3. Nani hata wimbo gani itaimbwa na watu 4? Na mwenye atakalia kamati ni nani? Wewe sasa endelea, nitakupata mbele. Sasa mimi nakuja kanisani, yeye ameenda kuingia, hata anaenda penyani kikiumana, ataleta wengine. Anasema sana. Unakaa uko na reason hii kweli ni ngumu. Sasa mnakutana jioni. Nasema usijali, mimi niko tu mpaka mkuweko wengi ndio nitakuja, lakini huko kikiumana nitakuletea wa huko wakusaidia. Anasema kanisa. Unaona mahali safari ilianzia? Si mchezo bwana. Si mchezo. Na unajua huwezi yaani Unamjibu lakini ndani unaona she is speaking some yenyewe kikiumana. Nani ataniimbia mimi sasa? Na kwaya msafara itatoka wapi? Leo Yesu ni Bwana. Leo Yesu ni nani? Bwana.
Upate kuwa tajiri.
Upate kuwa tajiri.
Na mavazi meupe upate kuvaa. Aibu ya uchi wako isionekane.
Aibu ya uchi wako isionekane.
Na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Upate kuona.
Wote niwapendao mimi nawakemea.
Wale nawapenda nawakemea.
Na kuwarudi.
Na kuwarudi.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Uwe na bidii ukatubu. May God bless his word. Mungu abariki andiko lake. So enda mahali ambapo unarudiwa. Tuache uongo. Tuache usherati. Tuache tamaa. Tosheka na kile uko nacho. Don't accelerate life. Don't accelerate anything. Just take it easy. It's a process. Sababu wote simu zao lazima nishike. Na lazima niwapee jibu. Lazima niwashauri. Lazima niwaombee. Mtu anakupigia simu hata ajui uko hapa, anasema niombee saa hii baba. Mimi nimefunga macho. Sasa unauliza wewe huwezi hata niko kwa gari. Baba mimi nimefunga macho, anza kuomba. What can I? Inabidi niweke kando gari nimuombe. Vitabu vya Ufunuo ndio viliongelea rapture. Kitabu cha Revelation. Read as many times as possible. Soma vitabu vya Ufunuo as many times as possible. You will know to differentiate the true calling and the false calling. Amen. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Nawaombea kwa Mungu wangu kwamba atawatunza, atapigana vita vyenu, atapangua njama ya shetani ambayo amepanga kinyume na nyinyi, haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Just be faithful. Once you are faithful to this altar, I just speak one word and you get a solution. Neno moja tu unapata solution kwa sababu you are faithful. Bwana asifiwe sana. Tupendane kama kanisa. Tuombeane. Shika ulicho nacho. Ni siku za mwisho. Ni siku za mwisho. Wewe unapopambana pesa ya kununua shamba, kuna watu wanapambana kununua silaha. Wewe unapopambana kupeleka watoto shule, kuna watu mahali wanapambana kuweka silaha za kutosha. Na hizo silaha wanatengenezea wewe. Sisi tuna silaha ambayo is more than atomic. That is Jesus Christ of Nazareth. Yesu mwana wa Mungu ndio silaha tosha. Haijalishi ni mitego gani, haijalishi ni majini kutoka wapi, wewe kuwa mwaminifu na Yesu, majini yatakufikia na itasema hatumuoni, kwa sababu umefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Somebody say Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nasimama hapo kutangaza kwamba tumepata branch tatu mpya. Tumepata branch Mount Elgon, tumepata branch Webuye, tumepata branch Tongaren. Hallelujah. Hallelujah. Tumepata, tunaendelea kupanuka ama hatupanuki? The year Multiplication, increase and enlargement. Sasa wewe usipopanuka ni wewe una shida. Wewe ndio una shida. Kwa hivyo tunaingia katika ibada ya leo sasa. Utajisomea nyumbani kitabu cha Mika mlango wa 7 kuanzia 14. Utajisomea nyumbani Mika because of time. Lakini nataka mwalimu usome Matthew 14:6, Matthew 26:26 as we prepare our hearts to partake the Holy Communion. As we prepare our hearts to partake the Holy Communion. Katika jina la Yesu. Mika 7 kuanzia 14. Hiyo utajisomea nyumbani, usome na umalize. It talks about prayer and praise. Si sala na sifa. That's a prophetic book. Unaposomea nyumbani soma and then pray. Mwalimu tusomee John 14:6 and then Matthew 26:26 as we prepare ourselves to partake the Holy Communion. Katika jina la Yesu. Ndio. Kama kila umekipata unaweza soma. Soma kile umepata kila. Na kaka tunasaidiana hizo vitabu kusomea tupunguze masaa. John 14:6 mwalimu amepata nani? No, nataka John 14:6 first. John 14:6 first. Nani amepata? Hiyo utasoma ya mwisho katika jina la Yesu. Matthew 26:26.
John 14:6.
Yes.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mimi ndimi njia na kweli Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Hauwezi ukaenda kwa Baba bila Yesu. Hakikisha Yesu anakujua na anakujua kwa jina lako. Hakuna njia ya mkato pasipo Yesu. So make sure that you have intimate relationship with Christ Jesus, because he's the way to heaven. He's the way to your destiny. He's the master key of your life. Master key of your life is Jesus Christ. Tell your neighbor, don't give up. Don't give up. Jesus is on our side. He will fight your battles. He will save you from your enemies. Atakuokoa na maadui zako. Changamoto unazopitia zinadhihirisha baraka kubwa ambazo ziko mbele yako. Sasa usitoroke hiyo majaribu. Pitia mpaka ufuzu. Pitia mpaka bali ufuzu. Huwezi ukapewa certificate bila kufuzu. Huwezi ukapewa degree bila kufuzu. Huwezi ukapewa diploma bila kufuzu. Kwa nini unapofanya mtihani na kuwekea polisi? Lazima ujibu kwa ukweli, usiibe mtihani. Sasa kuiba mtihani kufanya hepa hepa. Nakwambia funga, unasema kufunga hii ina take long. Twende kwa mahali fulani, hapo ni haraka. Basi umepoteza nini? Mtihani. Matthew 26:26. Tusimame wote wanaposoma hicho kwa jina la Yesu. Matthew 26:26.
Mathayo
Ndio.
26:26.
Ndio.
Nao walipokuwa wakila, Yesu akatwaa mkate.
Nataka niishi. Unishindanie vita vya yule muovu. Unishindanie tamaa za mwili. Nataka niwe hai spiritually. Unapokula huu mkate, unapokunywa damu, mwambie Yesu, nisamehe kabisa maovu yangu yote. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. As we partake, we renew our covenant. We renew our relationship. We renew our fellowship with Christ Jesus. Yes.
Nao walipokuwa wakila,
Huu muishi muwe hai. Mshinde vita vya yule adui. Katika jina la Yesu Kristo. Ndio.
Akawapa wanafunzi wake. Akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Ndio.
Akakitwaa kikombe.
Ndio.
Akashukuru.
Akashukuru.
Akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Ndio.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi wa ondoleo la dhambi.
Basi tunapopata wimbo, nataka tuinue mkono wako kwa Bwana, mwambie Bwana unikumbuke. Nakupa maisha yako. Baba, uniokoe na mitego yao. Uniokoe na tanzi yao. Katika jina la Yesu. Kila mtu mwambie ninapokula mkate huu nataka kuishi. Sitakufa, nitaishi. Sitakufa, nitaishi. Katika jina la Yesu. Kumbuka pale umeangukia, kuna maovu ambayo unayajua, matendo yako unayajua.
Mojawapo ya ibada maalumu sana kwa maisha ya Mkristo. Unapopokea mwili wako unapata nguvu ya kuhuisha tena, nguvu ya kuweza kukiri imani yako. Inakukumbusha Yesu alivyoteswa msalabani. Inakukumbusha kwamba uishi maisha matakatifu, maisha ya kutetemeka, maisha ya kuogopa, kwa sababu imani yetu haikupatikana tu kwa njia rahisi. Yesu alilipia na mwili wake mwenyewe. Yesu alilipia na maisha yake mwenyewe. Ndiyo sababu tunapopokea mwili huu, pokea ukitetemeka, pokea ukiamini, pokea ukihuishwa tena imani yako, na zaidi ya yote ukule ukijua unakula mwili wa Yesu na unakunywa damu yake. Unaingia katika agano jipya, unajitoa katika agano lililozaliwa ndani ambalo linanena uharibifu, unaingia katika agano linalonena uzima na matumaini na ushindi katika maisha yako. Kwa hivyo unapopokea, ni kwa wale wameokoka, wamemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni wale ambao wamejihoji na wanajua kwamba wanaweza kupokea, ni wale ambao walibatizwa katika maji mengi ndio watakaoweza kupokea. Kwa hiyo wazee mkono wa kulia, wamama mkono wa kushoto. Unapoendelea kukuja, wewe ni mgonjwa, kikombe hiki, mkate huu unaweza ukakuponya, unaweza ukakufungua, nategemea na imani yako. Laana inaweza katika, vifungo vinaweza katika, na Yesu akakutendea kitu katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutunge laini leo, nataka laini kama tatu hivi. Wazee laini moja, wamama laini mbili, kwa sababu ya time. Wamama laini mbili, nataka tumalize ibada hii within 12. Nataka tumalize ibada within saa sita, saa sita, saa sita, saa sita. Hii masaa ni masaa ya muhimu, ni masaa muhimu sana katika imani. Mwalimu simama mbele, walimu wale wa huduma wanakuwa wa kwanza, wanaohudumia madhabahu kuwa wa kwanza, wanaohudumia madhabahu wanakuwa wa kwanza wa huduma. Asante. Tuwe na laini nyingine hapa, at least because of time. Wanaohudumu wawe wa kwanza wa huduma, wachungaji, walimu wanakuwa wa kwanza. Yale niliyowapa ninyi kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa alitwaa mkate. Alitwaa mkate na kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninakuita katika mkate huu, ninautamkia uzima, maana Yesu wewe ni uzima, wewe ni njia na wewe ni haki. Katika mkate huu I prophesy life and protection that whoever partakes this bread, O King of glory, the devil cannot take his life away. They will be alive to confess your name. Watakuwa wazima kukiri jina lako. Unawarejeshea hatima zao kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu waseme amen. Vivyo hivyo, baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kuwa ukumbusho wangu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu za uponyaji, nguvu za umoja. Tunapokula, tunapokunywa kikombe hiki, tunaingia katika agano jipya, agano linalonena uzima. Yesu, tunakuita hapa uwe mgeni wa heshima. Mungu, ninaomba uwepo wako, Roho Mtakatifu na malaika watakatifu washuke katika meza hii na kutakaza, ili wanapokula Mtakatifu, may it serve as a prophetic tool, as a point of contact for your people to enter into your covenant for the glory of your name. I release the power and anointing in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Somebody say, Amen. Pokea mwili wa Yesu.
Wenye neema yake imemwagika, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuosha, kuosha kwa damu ya kondoo, kutakasa ya kondoo, iwe safi uone umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuosha.
Acha tuombe sala ya Bwana, tusimame wote, sala ya Bwana. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu hata milele. Amen. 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 Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Katika jina la Yesu unaweza kuchukua sadaka yako.
Kwa majina naitwa Ethel Nafula, mshiriki wa Roman Catholic Church na kutoka Kitinda.
Amen. Mungu akutende. Amen.
Bwana asifiwe tena. Pia mimi nikisimama hapa narudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Amekuwa mlinzi, amekuwa mtetezi katika maisha yangu mpaka akaniwezesha akanifikisha mahali hapa. Kwa majina nikiitwa Leticia Auma, mbarikiwe. Mimi natoka Uwanjagala.
Ndio. Amen. Mungu.
Bwana asifiwe.
Haraka haraka. Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Abigail Kalasinga, mshirika wa Grace Community Kibabii Church, ni mtoto wa Mama Immaculate Barasa.
Amen.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Janet Nafula Sifuna kutoka huko Haranda, Kakamega. Nimekuja kutembelea huyu mtoto wangu.
Haranda Kakamega, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Inaitwa Bulandia Haranda.
Tena. Kwa jina naitwa Wanjala Debora, nimetoka katika kanisa la Pefa, nakaa hapo Kibabii.
Amen.
Barikiwe.
Amen. Mpe Bwana makofi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sharini Ouma, natoka Light of Restoration Church Musikoma. Nasoma hapo Kibabii, naishi Zuru. Barikiwe.
Amen. Mpe Bwana makofi.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Masi Busolo. Mimi si mgeni sana hapa, nimewahi kuja lakini sijai attend ibada.
Yes.
Nashukuru Mungu kuandaa fursa hii leo nimeshiriki na nyinyi.
Yes.
Mimi ni mkaaji wa Busia, ingawa huku Bungoma ni nyumbani, but tunakaa Busia.
Yes. Yes.
Nashukuru Mungu tunashiriki kanisa la Zion Temple.
Yes.
Mbarikiwe sana.
Amen. Mpe Bwana makofi. Mpe Bwana makofi.
Mimi namshukuru Mungu amenijalia sijakuwa mgonjwa.
Amen. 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 Good.
Praise the Lord. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Bara Kwanjala na nimefurahi sisi wote tuko hivi. Sisi wote tuko wazima, hakuna mgonjwa hapa.
Amen. Good.
Mimi nataka kumshukuru Mungu ametutendea na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Wangapi wanijui? Naitwa Ezra Barasa kwa Kibabii, na sijui kama mmefurahi leo kushiriki na sisi. Wangapi wamefurahi? Amen. Mungu awabariki, muendelee kutuombea, tuombee familia yetu. Muombe bishop na mabishop na familia. Otherwise God bless you.
Nimeona nimekuwa napiga hapo kamera, kuna watu wamenuna sana kwa kamera. Sijui kwa nini mmenuna sana kwa kamera. Si mnafaa mkuwe jovial. Na hii word yenye tumepewa, si tunafaa tukue jovial. Otherwise naitwa Simon Wanjala. Mimi ndo third born wa Wanjalas. Na Mungu aweze kuwabariki. Na vile ndugu yangu amesema, muendelee kutuombea. Muendelee kutuombea sana sana. Muendelee kutuombea. Continue praying for us. Thank you and God bless you.
Amen.
Mpe Bwana makofi.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Omwami Yesu afuma. Afuma lundi. Kwa majina ni Paul Masinde Wanjala. Mimi nashukuru Mungu. Baba amesema sisi ni Wabukusu, si ndio? Sisi wote ni Wabukusu.
Bukusu original.
Original. Baba Mluya Mbukusu, mama Mbukusu. Nashukuru Mungu kuzaliwa katika familia hii. Mimi ni second born. Nampenda Mungu. Mimi ni Mkristo. Sawa sawa, wa youths. Mimi siko ashamed na Yesu wangu. I'm very proud of my Jesus. Mimi ni ushuhuda katika hii ministry. Sawa sawa. Na Mungu awabariki. Penda kanisa lako, ombea kanisa lako, ombea watumishi wa Mungu. Penda mwenzako, tupendane wote katika Kristo. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nilikuwa nimewamiss, nimekaa Nairobi sana. I think it was God's plan for me to be here hii Sunday. Juu Sunday kidogo ni safiri. But I know our God is very faithful. He was able to stand with me because venye mnajua maisha ya Nairobi, mtu akikupata kwa shida probably atakuacha tu, but me, I think God was with me. Juu Good Samaritan stood with me until, tuseme tu ni Mungu, tuseme because simu yangu haikuwa na password, so venye ali access alipata mama. So I'm imagining kama ilikuwa iko na password, probably I could not be here. So the next minute I remember I'm in a restaurant, the next minute I'm in a hospital. But God is faithful. Niko hapa na I think ni maombi ya baba na maombi yenu ndio imetuwezesha tukiwa hapa, but I'm strong in the Lord. And I will attest that God is there and God will never allow us to die in shame. Sasa nilikuwa na imagine ningeenda wangesema sasa mzee amesacrifice mtoto. Ingekuwa mastori mingi sasa. God actually saved the family. Because imagine dying in a situation whereby nobody has answers. Imagine that scenario. Venye revival, like other churches watu wanakufa but hawananga shida. But the moment somebody dies in revival is like now we make a big deal out of it. Because now majibu ingekuwa ni maswali mengi hata haina majibu because nobody could have understood what happened, what transpired, but surely God was there. And I thank God for that. Amen.
Ati anawapenda na amewasalimu. So hiyo ndio familia yangu. Bwana asifiwe. Sasa mtu asifikiri mimi ni kijana. Si unaona vijana wako hapa? Na wangu wanasema unaleta application na tufanyie vetting. Wangu ukuji vile nataka. Application na vetting. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua saa hii mtu anakuja kwa boma na analeta shida. Analeta miungu, analeta uchawi, analeta imani yenye sisi hatujui na anagonganisha familia. Si ni ukweli? So hawa nawaambia ukileta msichana tunafanyia vetting, tutafute wazazi wake tujue ni nani.